Yes, habari gani mwanamichezo popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea kila update za michezo zinazoendelea kuhappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha na tunakupa habari za ukweli na za kina kabisa. Bana, zilizojiri kwa sasa ni kuhusiana na thank you ambayo imetolewa kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuagana na aliyekuwa beki wao wakati tunamzungumzia HENOCK INONGA BAKA. Bana, kabla hatujafika mbali sana, hakikisha kwamba una subscribe katika maandishi ambayo unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe katika channel hii, lakini pia utabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni. Utakuwa umejihakikishia habari za kina na utakuwa umejihakikisha kuwa mwanafamilia wa media hii, na utakuwa unapata pia notification, yani ujumbe kama tumekuletea habari, basi wewe moja kwa moja unaenda kuangalia habari ambazo zimechambuka na wachambuzi wa ukweli kabisa. Moja kwa moja tuzungumzie swala zima kuhusiana na hii thank you ambayo leo imeweza kutoka na imeweza kumuonyesha beki wakati beki nguri na alofanya makubwa katika klabu ya Simba Sports Club, na watu pia walikuwa na imani naye, lakini kukawa na hiyo thank you ambayo leo imeweza kutokea, lakini kukawa na comment nyingi sana kwa watu ambao wameweza kucomment mara baada ya Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram na app yao kutangaza kuachana na mchezaji huyu raia wa Kongo ambaye anatajwa kwenda huko Morocco. Bana, kuna moja kati ya comment nyingi sana ambazo zimekuwa zikitembea mara baada ya kupostiwa hii. Wengi wanasema kwamba ni wale watu ambao walizungumziwa na Dr. Mangungu alivyokuwa akizungumzia kwamba katika klabu ya Simba na katika kikosi ambacho kilikuwa kina hudumu kulikuwa na wachezaji ambao pengine walikuwa labda wanafanya usaliti. Hasa watu pia wakawa wanasema kwamba labda pengine labda pia na Inonga naye alikuwa miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanafanya usaliti na kuisaliti timu na kushusha kiwango kwa namna kama hiyo. Hasa comment yako iko wapi wewe? Hakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo, lakini mimi pia nitakuja kupita nayo katika updates zijazo. Hakikisha tu kwamba una drop comment yako hapo, mimi nitakuja kuiokota na nita irusha hewani kabisa. Lakini pamoja na hayo, nikukaribishe kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare, lakini pia utakuwa umejipatia notification na uhakika wa kupata habari za kila siku.